God uses least expected people. What kind of a person God is commanding to feed Elijah?
Hii. Ni mtu wa namna gani huyu ambaye Mungu anamuamuru amlishe Eliya?
A widow.
Mwanamke mjane.
What conditions does this widow have?
Huyu mwanamke ana nafasi gani?
Someone who is about to die.
Ni mtu ambaye anakaribia kufa, mtu mwenye njaa.
Someone who is hungry. Listen, God doesn't have one way of providing for his children.
Sikiliza,
Sometimes he uses people that are, you can least think of.
Mungu hana njia moja ya kuwashughulikia watoto. Wakati mwingine atatumia watu ambao hata huwafikirii.
Are you following me?
Unanielewa?
When he's saying, I have commanded,
Anaposema nimeamuru,
it means he has prepared everything that is needed first.
inamaanisha kwamba ameshaandaa kila kinachohitajika kwanza,
But he is not going to give it to you first.
lakini hatakupa hicho kitu kwanza.
What does he expect of you?
Anakutarajia ufanye nini?
Obedience.
Tutii kwanza.
So you obey first.
Unatii kwanza.
How long does it take from the time I obey to the time that I see the providence?
Inanichukua muda gani tangu ninapotii mpaka ninapoona ule utoaji?
Nobody knows.
Hakuna anayejua.
You just go and believe the provision is there. When I do not know, how I do not know.
Unaenda unaamini kwamba utoaji upo. Wapi, lini, itakuwaje, sijui.
What I know, so many times he may not use the person or the means that you expect.
Ninachojua mara nyingi sana aweza asitumie yule mtu au njia au mbinu unayoitarajia.
When I was in Bible college, another Bible college,
Nilipokuwa kwenye chuo kingine cha Biblia,
I had married by then,
wakati huo nilikuwa nimekwisha oa.
and I had children, but now I was in another Bible college.
Nilikuwa na watoto na nilikuwa nasoma chuo tofauti.
I had no fees again.
Nilikuwa sina ada tena.
And so now I am in Kenya,
Niko kule Kenya,
East Africa School of Theology. They call it East University.
kile chuo cha East cha Biblia.
And I have not paid the fees again.
Nikawa sijalipa ada tena.
So some Tanzanian friend said, oh, there's one white man
Marafiki zangu fulani wa Tanzania wakaniambia yupo mzungu mmoja, hey, yuko mahali panaitwa Runda.
in a place called Runda Estate. And he really likes to support Tanzanians.
Anapenda sana kuwasaidia Watanzania.
So I believe with all that you do, he will be interested to support you.
Ninaamini kwa mambo yote unayoyafanya lazima atataka kukusaidia.
And according to the descriptions they gave me,
Na kwa maelezo alionipa,
I was overqualified
yaani nimehitimu kabisa kusaidiwa kwa vitu alivyokuwa akitafuta.
for the things that he was looking for. And so I went to the person, and I went to the gate.
Kwa hivyo nikaenda kwenye geti la huyu bwana, nikabisha.
And I knocked at the door. And I was saying, sir, they asked, who is that? Who are you?
Nikabisha, akasema nani?
He opened a small window
Akafungua kile kidirisha kidogo cha geti, lango lake.
of his gate. I could only see the eye.
Nilikuwa naona tu jicho.
He asked, who are you?
Akaniuliza we nani?
And I mentioned, I explained.
Nikataja, nikaelezea.
Yeah, I'm Glorious Shoo. And I bolded from Tanzania.
Nikamwambia mimi ni Glorious Shoo tena kutoka Tanzania
And I'm at East Africa School of Theology.
na ninasoma chuo cha East.
And then he asked some questions through that small window.
Akauliza maswali kwenye kile kidirisha kidogo.
And then the last thing I heard was,
Cha mwisho nilichosikia,
when you were leaving your country with your children and your wife,
wewe ulipokuwa unatoka nchi yako na watoto na mke, huna ada,
with no school fees, what were you expecting?
hukuwa unatarajia nini?
To make the story short, I left wounded.
Kufupisha hadithi, Niliondoka pale nimejeruhika.
Because he closed that small window.
Maana alifunga kile kidirisha kidogo.
And he said, okay, goodbye. I'm sorry I cannot help you.
Akasema kwa heri, siwezi kukusaidia.
You can tell that my eyes and my heart was on him and not to God.
Kweli. Waweza kujua macho yangu, moyo wangu ulikuwa kwake wala haukuwa kwa Mungu.
When I was about to write him a very bad warning letter,
Nilipokuwa karibu tu nimwandikie barua kali ya kumuonya.
you are warning someone with his money.
Yaani unamuonya mtu na ni hela zake.
So the Lord said to me,
Bwana akaniambia, Glorious,
Glorious, had he promised you?
hivi huyu Bwana alikuwa amekuahidi?
I said, no.
Nikasema a.
But he should learn how to respond to the servants of God.
Ila ajifunze basi kumjibu mtumishi wa Bwana.
I asked God to forgive me.
Nikamuomba Mungu anisamehe
And I blessed him.
na nikambariki yule Bwana.
It didn't take long.
Haikuchukua muda mrefu,
I was sponsored
nilipata ufadhili, mimi na mke wangu,
with my wife. And someone gave the money to have our children to school in Kenya.
na mtu akatoa fedha pia watoto wasome kule Kenya.
I became the best sponsored student in the whole college.
Nikawa mwanafunzi aliyefadhiliwa kwa ubora katika chuo chote.
I was like I was receiving salary.
Nilikuwa ni kama ninapokea mshahara.
Because every time I would go to the bursar to get some pocket money, which was better than all other students.
Maana wakati wote nilikuwa naenda kwa yule mhasibu kupokea hela ya matumizi ambayo ilikuwa kiwango cha juu kuliko mwanafunzi mwingine yeyote.
And the school fees for my two children,
Na ada ya watoto wangu wawili
it was never from that man.
haikutoka kamwe kwa yule bwana.
Tell your neighbor, God uses least expected people.
Mwambie jirani yako, Mungu huwatumia watu wasiotarajiwa kabisa.